Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA jijini Dodoma imesogeza huduma zake kwa wananchi katika mitaa mbalimbali ili kutoa huduma bora kwa wateja wake katika msimu wa mwisho wa mwaka. Hatua hiyo imeelezwa na meneja msaidizi huduma kwa mlipa kodi TRA Dodoma, Bwana John Njau. Aidha, akieleza juu ya utekelezaji wa zoezi hilo, Bwana Njau anasema
Ofisi za Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Dodoma kwa madhumuni makuu mawili ambayo tunaamini tunatamani yafike kwa wafanyabiashara wetu wa mkoa wa Dodoma. La kwanza ni kuwashukuru walipa kodi wetu wa mkoa wa Dodoma kwa kuendelea kulipa kodi zao kwa wakati na kwa uaminifu wa hali ya juu. Kwa taarifa za makusanyo, mkoa wetu uko vizuri sana, ambapo kwa mwaka wa fedha ulioisha tulifanikiwa kuvuka malengo ya makusanyo kwa 101%. Aidha, hata kwa mwaka huu wa fedha kwa kipindi cha miezi mitano ya mwanzo, kwa maana ya kuanzia mwezi Julai mpaka Novemba, tumefanikiwa kuvuka malengo ya makusanyo ya kila mwezi. Mafanikio haya yanatokana na ulipaji kodi mzuri na wa hiari kwa walipa kodi wa mkoa wa Dodoma. Hivyo kipekee kabisa tunapenda kuwapongeza na kuwashukuru sana walipa kodi wetu, na watambue kuwa kwa ulipaji kodi huu mzuri wanaofanya wanaiwezesha serikali yao kutekeleza majukumu ya msingi ya kutuhudumia sisi wananchi. Jambo la pili, tunapenda kuwajulisha walipa kodi wetu wa mkoa wa Dodoma, tunapoelekea mwisho wa mwaka na mwisho wa kulipa kodi ya mapato awamu ya 4, Mamlaka ya Mapato tumesogeza huduma karibu na maeneo yao ya biashara. Tumeweka vituo katika maeneo ya Kisasa, Nzuguni, Majengo, Nyerere Square na eneo la Mipango kwa ajili ya kutoa nambari za malipo, yani control number. Hivyo basi, walipa kodi wanaofanya biashara katika maeneo hayo tunawaomba watembelee vituo hivyo kwa ajili ya kupata huduma.
Sematv ilipata fursa ya kutembelea vituo mbalimbali vilivyoanzishwa na TRA katika mitaa kadhaa jijini Dodoma, ambapo baadhi ya wafanyabiashara wanatoa maoni yao juu ya huduma hizo.
Unaona, maoni yangu sasa hivi wafanyabiashara wana urafiki sana na TRA, ila tu wanahitaji elimu zaidi. Mfano kama vituo kama hivi vingekuwa karibu kona zote, wafanyabiashara ni elimu tu. Na mnaona kama wafanyabiashara wanakimbia au wanalalamika kodi, lakini elimu, wapewe elimu tu ya kutosha. Maana nimesema kwamba maeneo kama haya ingekuwa sehemu nyingi wanapeleka sehemu kama hii, wafanyabiashara wangekuwa wanaelewa. Sasa inakuwa sehemu moja tu, maana hapa TRA Dodoma mpaka uende ofisi kuu, lakini mngekuwa mmeweka kila kona, hata malalamiko yangepungua. Malalamiko mengi yanakuwepo kwa sababu watu kutokuelewa.
Kwa majina naitwa Margaret Moses Mungure, ni mfanyabiashara wa vinywaji vya bei ya jumla na rejareja. Niko Nzuguni Victoria Complex. Wakusanyaji wa mapato TRA Tanzania ambao wako karibu na eneo la kwetu wametutembelea na pia wameweka kambi kutusaidia sisi wafanyabiashara kutambua madeni tunayodaiwa. Pia hiyo inatuhamasisha sisi kama wafanyabiashara au mfanyakazi, sana sana wafanyabiashara, inatusaidia sisi kujua kwamba mwelekeo wetu wa biashara katika mwaka mzima, mapato yetu tunayoyapata, je, tunayalipa kwa wakati?
Kwa kiasi gani kama mfanyabiashara?
Hii kama wafanyabiashara imeturahisishia sana, tofauti na zamani kwamba ilikuwa inabidi unapigiwa simu, kama hujapigiwa simu inabidi uende kwenda kutambua wewe kama unadaiwa ama udaiwi. Kwa hiyo inatusaidia sisi kwa wao kututembelea sisi duka kwa duka, kutuchukulia TIN namba na kukagua madeni na kutusaidia sisi kupata control number na kufanya malipo bila kufika ofisini. Kwa ushauri wangu kwa TRA,
Unaweza ukasema labda.
sana sana waboreshe kama ilivyo matangazo, kama magari yanavyopita kutoa matangazo, kutukumbusha kwamba msimu wa mapato na malipo tunatakiwa kulipa kwa wakati gani. Kama magari yanapopita, nimeona mara kwa mara sasa hivi magari yanapita kutukumbusha kwamba TRA wapo sehemu fulani, fika, pata TIN namba yako, toa TIN namba yako, Pata control number kwa ajili ya malipo kama unadaiwa.